Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni mpya kabisa na ni exclusive, imetoka muda si mrefu. Ni kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii, namzungumzia Baba Levo, B Levo Bam, fundi majumba. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Baba Levo amepata dili na mmoja kati ya kampuni ambazo zinafanya biashara ya kuuza rangi za kuta za nyumba. So ni kwamba dili hilo bwana, Baba Levo akafanya conference, akafanya press conference, akazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na product hizo, lakini pia vile vile alipata wasaa wa kuzungumzia vitu ambavyo vina run sasa hivi katika mitandao ya kijamii hususan vinavyomhusu yeye, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi Baba Levo ana vitu takriban viwili au vitatu vikubwa ambavyo vina involve zaidi maisha yake kwa sasa hivi. Kwanza kabisa kuna ile issue ya ugomvi wake yeye na VUNJABEI, mtu ambaye alikuwa akimsupport kwa muda mrefu, lakini inaonekana kwamba kama vile wamepishana Kiswahili, wamechefuana kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimemfanya Baba Levo kuchukia na kuamua kumaliza mambo hayo na kuweka vitu hivyo mitandaoni, ambapo Baba Levo siku ya leo katika press conference hiyo na waandishi wa habari amezungumza na kufafanua chanzo cha hayo yote ni nini. Lakini ukiachana hilo, tutalizungumzia hilo pia, lakini kuna kitu kingine pia ambacho amezungumzia Baba Levo ni kwamba amepata mtoto, amefanikiwa mke wake, ni kwamba mke wake bwana amejifungua mtoto, na kuna habari pia amezungumzia kuhusiana na swala hilo, lakini pia vile vile amezungumzia vitu vingine vingi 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 sana, lakini tukianza na issue ambayo nilitaka niizungumzie kuhusiana na issue nzima ya kwamba Baba Levo ugomvi wake na Fred VUNJABEI, ni kwamba amezungumza na kusema kwamba Fred kuna kitu amemkosea, na hicho kitu ameamua yeye mwenyewe Baba Levo kukiweka wazi kwamba chanzo cha hayo yote ni kwamba kulikuwa kuna business ambayo alitakiwa kufanya ambayo yeye mwenyewe Fred alimapproach Baba Levo kwa ajili ya kudiscuss hiyo issue, na wakakubaliana mpaka kiasi cha pesa ambacho alitakiwa walipane au kiasi cha pesa ambacho alitakiwa Baba Levo alipwe na Fred VUNJABEI. So baada ya kudiscuss hivyo mpaka kufikia huko, sasa siku nyingine ni kwamba Baba Levo akalimpigia simu Fred kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala pia. Ndipo Fred alionyesha kama vile dharau kwa mujibu wa yeye mwenyewe Baba Levo alivyofunguka kusema kwamba Fred alimpa msichana simu aongee naye, ambapo msichana huyu alikuwa anaongea vitu ambavyo kiukweli ni vitu ambavyo vilikuwa kama vile kashfa kwa upande wake yeye, ambao vilimkera kiukweli. Kwa hiyo ikabidi ndo akaenda mitandaoni na kuongea hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba kwa vile alimpa simu mwanamke wake, na yeye pia ikabidi aende kuweka vitu wazi mitandaoni, ambapo yeye mitandao ndio mwanamke wake. Alisema hivyo na waandishi wengi sana wa habari na watu ambao walikuwepo pale wakacheka sana. So all in all ni kwamba ye mwenyewe Baba Levo ameamua kuzungumzia hilo swala na kuliweka wazi, lakini pia vile vile ni kwamba Baba Levo pia amezungumzia mambo mengine mengi. Ukizungumzia ugomvi tu wa Fred VUNJABEI, tunafahamu kwamba kabisa kwamba mambo yaliescalate mpaka ikafikia kipindi Baba Levo akasema kwamba iwapo kama Vunja pamoja na Misa wakizaa mtoto, basi mtoto huyo atakuwa ni mbwa. So hicho pia aliulizwa kuhusiana na swala hilo kwamba kwa nini alizungumzia hivyo, kwa nini alisema hivyo, na ni kitu ambacho hakikuchukuliwa vizuri hususan kwa kipindi hiki hapa. Ni kipindi ambacho cha kuwa empower zaidi wanawake, so kuzungumza hivyo kama vile amewa discourage kwa namna moja au nyingine. Yeye mwenyewe akasema kwamba yeye ameshasema kwamba ni Misa na Vunja, kwa hiyo it means kwamba hajataja jina la mtu yoyote yule, bali amesema kwamba ni Misa na Vunja. Kwa hiyo iwapo kama hao wakizaa lazima watazaa mbwa. Akasema kwamba je, nyinyi mtajuaje kama je mimi nyumbani kwangu nina mbwa na mbwa ambao anaitwa Misa na mwingine anaitwa Vunja, je wakizaa unafikiri watazaa nini? Watazaa nyoka. So hicho ni kitu pia alijibu Baba Levo hivyo, na pia vile vile isababisha watu wengi sana kucheka pale, na pia vile vile akagusia tena issue nyingine akasema kwamba mbwa akizaa na mbwa lazima atazaa mbwa, hawezi akazaa tembo, hawezi akazaa konde. So watu wakacheka pia kwa sababu aligusa kidogo upande mwingine wa Konde Gang. So ni vitu ambavyo vilikuwa jamaa, tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni mtu ambaye ni mcheshi, na hivyo ndivyo the way alivyokuwa akijibu maswali ambapo alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari ambao walihudhuria katika press conference hiyo ya Baba Levo. Lakini pia vile vile alikuja tena akaendelea kuzungumzia hilo swala na kusema kwamba kutokana na vitu ambavyo amefanyiwa na Fred VUNJABEI vilimkera sana, kwa hiyo alitaka tu kufanya vile ili kumuonyesha kwamba yeye asije akajiona kwamba yeye ni giant hivyo kwamba hawezi Akawakera watu na watu wakaamua kuchukia au kuonyesha kuchukua hatua kwa kile ambacho amewafanyia, kwa vile yeye ana pesa, kwa sababu yeye mwenyewe pia BABA LEVO analipwa pesa nyingi sana pale Wasafi, analipwa pesa nyingi sana na DIAMOND Platnumz, na hata hizi tetesi ambazo zilivibuka hivi karibuni, watu wengi sana walikuwa wanahisi kama vile BABA LEVO atafukuzwa pale Wasafi kutokana na maneno ambayo alikuwa anazungumza katika live stream yake, lakini alichosema BABA LEVO ni kwamba ndo kwanza ameongezewa mshahara kwa kiasi cha shilingi 500,000, ameongezewa 500,000 katika mshahara wake pale Wasafi. So hicho ndio kitu ambacho BABA LEVO amefunguka, na pia vile vile akasema kwamba cha kuzingatia zaidi kwa sasa hivi kwa upande wake yeye anazidi kufanya kazi na DIAMOND ndiye mtu ambaye anamsupport sana, na pia vile vile DIAMOND ndiye mtu ambaye anamfanya yeye anaaminika kiasi kwamba anakuja kupata dili kama hizi ambazo amezipata siku hii ya leo. So tukimzungumzia DIAMOND na BABA LEVO ni kwamba BABA LEVO pia tunafahamu kwamba kuna kitu kingine kimetokea ambapo ni kwamba mke wake amejifungua mtoto, na tunafahamu hilo alilipost yeye mwenyewe, na kuna issue ambayo aliweka katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akasema kwamba mke wake amejifungua. Katika Insta story pale ameandika kwamba angekuwa mtoto wa kiume angemuita DIAMOND Platnumz. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe BABA LEVO amesema kwamba kama mke wake angejifungua mtoto wa kiume moja kwa moja angemuita DIAMOND Platnumz, kwa sababu DIAMOND Platnumz ni mtu ambaye ana take place katika maisha yake kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa hivi, na yuko so grateful kwa hilo. So ila akaendelea kusema kwamba ila ni wa kike na muita Ruby. So hicho ni kitu ambacho pia ameandika kwa kusema kwamba pale wakati wanafanya conference akasema kwamba mtoto wake amezaliwa ni wa kike, lakini angekuwa wa kiume angemuita DIAMOND, lakini kwa vile ni wa kike ameamua amuite madini mengine lakini sio tena DIAMOND bali madini mengine. Watu pale wakasuggest amuite Ruby, na kweli ameamua mwanae amuite Ruby. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya BABA LEVO. So tukianza na maoni ya watu tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia ile swala kwanza la BABA LEVO kumuita mwanae Ruby, kwa sababu ni wa kike, kwa sababu angekuwa wa kiume angemuita DIAMOND. Huyu hapa anaitwa Draco Switch amesema kwamba Ruby gani tena jamani, si tulikubaliana kwamba mbwa au mwehu. Huyu hapa mwingine anaitwa Mkinara amesema kwamba Ruby si jina la mbwa wa Alikiba au kuna mtu mwingine hapa akasema ungemuita mbwa. Kuna mtu mwingine akasema kwamba sasa mtoto aitwe Chawa the Greatest. Huyu anaitwa Jackie Mitindo. Mtu mwingine anaitwa huyu hapa anaitwa Kiba Pasua Kichwa amesema kwamba muite DIAMOND Licious. Mtu mwingine amesema Ruby tena. Huyu anaitwa Martin Mimes. Mtu mwingine amesema kwamba mtoto wa Chawa ni Chawa, amesema hivyo. Huyu hapa Mami Mustaira amesema kwamba amuite hata Aunty Ezekiel shauri yake. Huyu maanake yani kwamba yeye hajajali kabisa, yani she don't care, yani BABA LEVO atamuita mwanae nani. Lakini pia vile vile kuna watu wengine hapa, kuna mtu amesema kwamba huyu hapa anasema kwamba amzae na kusa sasa amalize na anti kisha aongeze spidi kumleta na Mose hiyo. So huyu ameandika kitu ambacho hata hakihusiani na wala hakieleweki. Huyu hapa anaandika kwamba subiri akue apite na DIAMOND maana anamuhusudu sana. So huyu amekuja kuandika hivyo. So ukiachana hilo, tukija katika maoni ya upande wa pili katika swala ambalo pia vile vile BABA LEVO lilizungumzia swala zima la yeye na Fred VUNJABEI kuamua kutoboa siri na chanzo cha hayo yote ni nini. So tukizungumzia swala hilo, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama huyu hapa anaitwa Mfungu wa Kodi Insta amesema kwamba ila huu mtambo wa Songas, yani akiwa anamaanisha kwamba BABA LEVO ni mtambo wa Songas. Huyu hapo mwingine anaitwa Afisho Katoto amesema kwamba tushamchoka mwanaume mzima hata aibu haoni, anataka hela za bure, fanya kazi. Huyu hapa anaitwa Greasy amesema kwamba mimi namkubali sana Chawa Pro Max, hajui kuvunga kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Memisia Nyunga amesema kwamba yani BABA LEVO huwezi kumchukia, utacheka tu. Mimi Mamie Mustair amerudi tena na kusema kwamba una mpamba maua yeye bustani, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema mikono nimenyanyua namna hii. Kuna mtu mwingine anaitwa Oka hapa amesema kwamba eti niwaeleze tu wazi. Kuna mtu mwingine anaitwa eti dola 100, eti dola 100 unamsifia hata masaa matatu. Huyu anaitwa Kidoti 91. So ni kweli hii issue ya dola 100 ni kwamba BABA LEVO aligusia kusema kwamba au unavyoona watu wanavyomsifia sifia BABA LEVO, wanavyomsifia Freddy, it means kwamba wanalipwa kiasi cha dola 100, unamsifia na kumpromoti kwa muda hata masaa matatu.
So hiyo ni siri pia ambayo ameitoboa Baba Levo siku hii ya leo. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na mambo hayo mawili ambayo nimekuletea hapa leo kuhusiana na Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na VUNJABEI. Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.